Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hu mzima na buheri wa afya njema. Hii ni Ather TV na shukrani zangu za dhati zikuende wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, kisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu zote zinazo trend na kutokea kila kona ya nchi Tanzania, lakini pia hata katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania zinazohusu swala zima la michezo.
Tarehe 11 ndiyo siku ambayo dabi ya Kariakoo inakwenda kuchezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku dabi hiyo ikiwa katika maandalizi makubwa, na tukitaka kufahamu mbivu na mbichi tutafahamu kusuka au kunyoa, huku viongozi wengine wa vilabu hivyo wakiwa wamejikita katika kutafuta na kufuatilia wachezaji mbalimbali. Kama tunafahamu ya kwamba Desemba 15 dirisha la usajili litafunguliwa katika ligi kuu nchini Tanzania bara kuruhusu vilabu mbalimbali kufanya usajili wake. Moja kati ya mshambuliaji ambaye anaongelewa sana katika viunga vya Jangwani ni mchezaji Jacques Tuyisenge ambaye alishawahi kucheza na Meddie Kagere katika klabu ya Gor Mahia ya nchini Kenya. Unaambiwa mchezaji huyo ameweka wazi juu ya mapenzi yake ya klabu ya Yanga na amesema yuko tayari kuchezea klabu ya Yanga kama wakimhitaji. Lakini Tuyisenge na Meddie Kagere wamecheza wote ndani ya Gor Mahia katika msimu wa mwaka 2017 na 18 kabla ya Kagere kuhamia Tanzania, ambapo kwa sasa Tuyisenge anakipiga na klabu ya APR ya Rwanda akiwa ndiye nahodha wa timu hiyo. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, Tuyisenge amesema ya kwamba amekuwa akiifuatilia ligi kuu Tanzania bara ambayo anatamani siku moja kucheza kutokana na ubora wake kuzidi kukua, huku akiweka wazi kuwa yuko tayari kujiunga na klabu ya Yanga kwa maana ndiyo klabu ambayo inamvutia, lakini pia hata misimu kadhaa iliyopita ilishawahi kumhitaji mchezaji huyo, lakini taratibu za usajili hazikukamilika. Tuyisenge alinukuliwa akisema, ligi kuu ya Tanzania ni ligi bora ambayo kwangu natamani kuona siku moja nacheza, kwani naamini nitapata upinzani mzuri nikiwa katika ligi hiyo. Kuna mashabiki wengi sana wanaopenda mpira na mara nyingi wanajitokeza viwanjani na ni jambo zuri sana. Kuhusu timu ya Yanga iliwahi kunihitaji, lakini dili halikukamilika kutokana na vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini kama watakuwa tayari na nia ya kunihitaji, basi nina nafasi nzuri ya kuitumikia klabu hiyo, kwani ni moja kati ya klabu ambacho ninakipenda sana na ninavutiwa namna wanavyocheza mpira wao, alisema Tuyisenge. Na mchezaji mwingine ambaye ameingia katika rada za vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania ni mchezaji Karim Kimvuidi Kieke ambaye uongozi wa klabu ya DC Motemapembe kutoka DR Congo ndio inayemiliki mchezaji huyo. Kieke kwa sasa na umri wa miaka 19 ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatamba kwa sasa nchini DRC Congo, ambapo akiwa katika umri huo tayari ameshatumikia timu yake ya taifa katika michuano ya CHAN iliyofanyika mwaka jana hapo nchini Cameroon. Pia kiungo huyo amefanikiwa kuingia katika kikosi bora cha msimu wa ligi kuu nchini DRC Congo, huku pia akishinda tuzo ya kiungo bora wa mwaka wa ligi kuu hiyo na ni mchezaji bora chipukizi katika ligi kuu nchini DRC Congo. Meneja wa mchezaji huyo Lumungi Patrick Ntanda, ambaye anamiliki kampuni ya kumiliki wachezaji ya Versatile, ambapo pia anamiliki beki wa Simba Henock Inonga Baka, ameweka wazi kuwa yupo katika mazungumzo na klabu ya Simba, lakini pia hata klabu ya Yanga wameonyesha nia ya kuhitaji sahihi ya mchezaji huyo. Meneja Ntanda alifunguka na kusema ya kwamba Simba na Yanga zote zinamhitaji Kiheke. Nimefanya nao mazungumzo katika nyakati tofauti. Simba hii inakuwa ni mara yao ya tatu, na kwa upande wa Yanga hii ni mara yao ya kwanza kufanya nao mazungumzo kuhusu mchezaji huyu Kieke. Kwa upande wa Simba mara zote tumekuwa tukishindwana katika makubaliano ya mambo ya msingi, lakini safari hii Simba wameonekana kuja kivingine tofauti na mara zote. Kwa upande wa Yanga kuna utofauti mkubwa, kwani wao ni mara yao ya kwanza, na ngoja tuone ni nani atakuwa tayari kumchukua mchezaji huyu, huku Simba wao wamekuja na kiasi kikubwa sana cha pesa, na ni matumaini yangu kwamba Simba watakamilisha swala zima la kumchukua Kieke. Lakini pia kuna timu nyingine ambazo zinamhitaji mchezaji huyo kutoka mataifa kama vile Morocco na Tunisia, alisema kiongozi huyo ambaye anamiliki mchezaji huyo kutoka DC Motemapembe. Hizo ndio taarifa za hao wachezaji wawili wakubwa ambao kwa sasa wapo katika rada za kusajiliwa na vilabu vya Simba na Yanga. Ebana, shukrani zangu za dhati kwa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya Kwanza unatutembelea basi ni kuombe ubonyeze maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele. Bana, mimi naitwa Arthur King na kuagi kwa sasa, bye bye.